Huko Githunguri ilikuwa na maseneta wenzangu na wengine, na wao hawakupigwa. Sisi tukifanya tunapigwa. Hiyo ni kuonyesha nani anaogopwa.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa mara nyingine siku ya leo ameingia tena ground, ameingia tena kule Mlima Kenya kuendelea na ziara zake za kisiasa. Mapema siku ya leo Rigathi Gachagua alianza ziara zake kule Kiambu County, akaenda Murang'a County na akaenda mpaka kule Nyeri. Majioni ya leo Rigathi Gachagua ametamatisha ziara zake za kisiasa kule Mathira ambako ndio manyumbani kwake. Na watazamaji wangu, wakati Rigathi Gachagua anaendelea na hizi ziara zake za kisiasa, amekuwa akikumbana na changamoto sana. Saa zingine hata kumekuwa na habari ya kwamba Rigathi Gachagua anataka kukamatwa. Saa zingine anawekewa roadblock, anatupiwa tear gas, goons wanavuruga mikutano zake. Siku ya leo watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye amepokelewa vizuri kule Mlima Kenya ni Rigathi Gachagua. Maelfu ya supporters wa DCP, supporters wa upinzani wamejitokeza kwa wingi ili kumlaki Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa DCP ama viongozi wa upinzani kule Mlima Kenya. Rigathi Gachagua sasa hivi ndio amekubalika pale ground kuliko kiongozi yoyote pale Mlima Kenya sasa hivi. Hata William Samoei Ruto mwenyewe anashangaa ni mbinu gani ambayo ataitumia ili arudi pale Mlima Kenya, kwa sababu uwepo wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya unazidi kuwa kikwazo kwa William Samoei Ruto. Ndio unaona serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikifanya juu chini ili kuhakikisha kwamba inavuruga mikutano za Rigathi Gachagua, iwe ni kanisani, kwenye mazishi, akifanya mikutano zake za kisiasa kule kwenye town. Unapata ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akikumbana na changamoto sana. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, mambo yamekuwa ni shwari. Hatujashuhudia vuta ni kuvute kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia hapo awali, na badala yake ni maelfu ya supporters wa DCP, maelfu ya wafuasi wa Rigathi Gachagua ndio wamejitokeza siku ya leo na kuhakikisha kwamba wanaendelea na ile movement ya one term. Kama kuna jambo ambalo linampea William Samoei Ruto sasa hivi wasiwasi ni hili jambo la one term. Yaani hajui vile ambavyo atadhibiti Rigathi Gachagua. Hata wamejaribu kukuja na two term, lakini bado two term watazamaji wangu haiwezi kufikia one term. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa niwapeleke kule Mlima Kenya ili muweze kujionea vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo na vile ambavyo maelfu ya supporters wa DCP, supporters wa Rigathi Gachagua wamejitokeza kumlaki kwa wingi. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi sasa Wakenya wameniambia baada ya kupima wameona dawa ya kufukuza Kasongo ni Riggy G. Si ndio? Kwa hivyo Wakenya wameniambia nipiganie kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wataniunga mkono? Wangapi wataniunga mkono? Ya urais. Kazi ya kwanza ni kurekebisha masomo, watoto walipiwe masomo ya bure ambayo ililetwa na Mwai Kibaki. Tumekubaliana? Na madawa kwa hospitali, akina mama wakienda kujifungua wasilipe chochote. Kazi ya tatu ni hii kodi ameweka ya housing fund, nitaipiga marufuku. Hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Nani ameua Gen Mtu ambaye ameua watoto mpigie kura. Mwenyezi Mungu atalaani nyinyi. Na mwetekere. Na mwetekere. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Si ndio? Nyinyi Gen Z mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Mtatoka saa 9, mpige kura kwanza, akina mama na wazee wafuata baadaye. Harambee! Ruto ni one term, si one term?
Sasa amefungua hoteli pale Nairobi, pale State House. Mimi nimeambia watu ya Kiambu, hii pesa ya Ruto haina receipt na haina deni. Wewe kula pesa lakini kura hakuna. Hatuwezi zika ndovu na pembe, si ndio? Tunyoe Kasongo, tumutoe pesa yote. Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Ruiru hoi! Munitafutie viongozi ambaye hawezi saliti na kuuza jamii, si ndio? Viongozi ambaye hawafikiri mambo ya tumbo yao.
Mtazamaji, hivyo ndio imekuwa siku ya leo kule Mlima Kenya, na Rigathi Gachagua ameendelea na kumkosoa William Samoei Ruto, ameendelea kukosoa serikali ya Kenya Kwanza, ameendelea kujiandaa na kujipanga vile ambavyo watamfurusha William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na mnajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua yeye ako na imani kabisa, ako 90% sure ya kwamba atapata kura za watu wa Mlima Kenya, atapata kura za watu wa Kenya kwa mjumla ili kumfurusha William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Yaani kama kuna kiongozi ambaye hahitaji kulipa wananchi wahudhurie mikutano zake ni huyu Rigathi Gachagua. Yeye hahitaji umati wa kulipwa. Wananchi walimpenda kwa sababu yeye ni mtetezi wa wananchi, amekuwa akisimama na haki za wananchi, amekuwa akipinga mambo mabaya, amekuwa akidai maendeleo kwa wananchi, na kwa hivyo kwa kufanya hivyo yeye amekuja kupendwa sana na wananchi na pia watu wa Mlima Kenya. Sasa kibarua kikubwa watazamaji wangu kiko kwenye upande wa serikali ya William Samoei Ruto, hasa William Samoei Ruto kurudi pale Mlima Kenya. Je, raundi hii itakuwa kama mwaka wa 2022 kweli? Yale mapokezi ama vile ambavyo William Samoei Ruto alipigiwa kura na watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2022, atapata hizo kura kweli pale mwaka wa 2027? Hivyo ndio William Samoei Ruto anajiuliza sasa hivi, na anajua vyema kuzipata zile kura ambazo alizipata kwa watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2022, kuzipata tena mwaka wa 2027 itakuwa ni changamoto na itakuwa ni vigumu, na hata sijui hata kama atapata nusu ya zile kura ambazo alizipata pale mwaka wa 2022 kutoka kwa watu wa Mlima Kenya kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, kwa sababu watu wa Mlima Kenya wamejionea kabisa William Samoei Ruto ni msaliti, William Samoei Ruto amewasaliti, William Samoei Ruto hana haja na wao, yeye aliwatumia tu, na alipopita, alipoingia uongozini sasa akaanza kuvuruga na kugawanya uongozi wa Mlima Kenya. Nakwambia hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo hii movement ya one term inazidi kugain momentum, vile ambavyo inazidi kuwa maarufu na vile ambavyo inazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu tunapoelekea pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kwa maoni yako wewe mtazamaji, unaona William Samoei Ruto atapata kura za watu wa Mlima Kenya ifikapo kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 ama ataambulia patupu? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.